Ujambo mtazamaji wa Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, niko na Kamanda Geof Lea. Nataka tuzungumze kwa pamoja usajili ambao unaendelea kwa sababu huu ndio wakati wake. Wachezaji wanaondoka, wengine wanaendelea kusajiliwa. Jeff, habari ya kazi?
Salama, mambo yanaendaje?
Salama, uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu.
Tukianza hivi, kati ya Kibegi na namba 6, nani ipi imetrendi zaidi?
Sijui nahisi Kibegi kwa sababu nadhani Simba strategy yao labda ya kujaribu kutumia mlima Kilimanjaro na Kibegi na concept ya kuzindua jezi yao imetengeneza attention nzuri, unaweza kusema attention ambayo imeuzunguka mlima wa Kilimanjaro ambao ni fahari ya Tanzania, so ni kitu kizuri, unaweza ukasema imetrend vizuri, lakini sijui sana kuhusu namba 6.
Na namba 6 katambulishwa, lakini Skud Makdubela eh.
Au mchezaji kutoka South Africa. Okay, ngoja tuone, labda atafaa vizuri.
Sawa. Tukianza moja kwa moja kuwatazama Young Africans ambao jana wametangaza pia kumsajili huyu ni MVP kutokea ligi ya Ivory Coast. Unazungumziaje kwanza usajili huu? Ma MVP wanazidi kuongezeka. Simba wamesajili ma MVP wawili, Yanga pia hatimaye na wenyewe wameshusha MVP kutokea Ivory Coast.
Yeah, probably utakuwa ni usajili mzuri kwa sababu nadhani ubora ndio umezingatiwa. Mchezaji mpaka anakuwa MVP kwenye ligi kwa maana ya mchezaji bora, of course inamaanisha ni quality, na Ivory Coast ni taifa serious katika football. So Simba tuliwahi kuona walimsajili Pape Ousmane Sakho akiwa mchezaji bora wa ligi ya Senegal. Performance zake hazijawa katika ubora kivile, lakini nadhani kila mmoja anaamini anaona quality yake. Hata kama performance zake hazijawa bora, sio kwa sababu hana uwezo, ni kwa sababu labda ya injuries ambazo maybe zimefanya nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza iwe on and off. Lakini of course walimsajili knowing kwamba huyu ni mchezaji mzuri and that has ndio kitu ambacho kimeendelea kutokea huku, kwa sababu hata ukiangalia anafunga bao ambalo linakuwa bao bora kwenye mashindano, anaingia kwenye national team ya Senegal. All these are attributes za ubora wa mchezaji. The same with Yanga wakati wanamsajili Aziz Ki, pale ambapo watu wanasema waridhishwe na performance yake, hapa ukienda kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso, yeye ni mmoja kati ya dependable players. Kwa hiyo always ukiwa unamsajili mchezaji ambaye on the back of information kama huyu ni mchezaji bora, huyu ni MVP, huyu ni player of the season kwenye ligi yake ama kwenye timu yake, always unategemea mambo mazuri.
Yanga wanamhitaji zaidi Pacome, Pacome ndo ambaye anahitaji zaidi Yanga.
No, in football wachezaji wazuri wanahitaji timu kama Yanga ambazo zitawapeleka kwenye next level, na timu kama Yanga pia zinahitaji wachezaji wazuri. Hiyo ndio biashara ya mpira ilivyo. Katika hali ya kawaida kuna wimbi ambalo limeibuka sasa hivi kwa vilabu vyetu vya Tanzania hivi ambavyo vina take seriously mashindano ya Afrika. Kuna wimbi la wachezaji wazuri kutaka kucheza kwenye hizi klabu kwa sababu ya publicity iliyoko. Mawakala wengi Afrika na dunia wanatazama hizi klabu, na ndio maana naamini hata baada ya msimu huu, baada ya Yanga kufanya vizuri msimu uliopita, baada ya Simba kufanya vizuri consistently kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, demand ya wachezaji ambao wanacheza kwenye hizi timu imekuwa kubwa, na watu wengi wanakuja kwenye hizi timu knowing kwamba hapa anaweza kaonekana na timu Egypt, anaweza kaonekana na timu Tunisia, anaweza kaonekana na timu France au South Africa au sehemu nyingine ambako atakwenda kupata fedha.
Eneo gani ambalo Young Africans wanatakiwa kulifanyia kazi ukiacha sajili ambazo wamezifanya unaamini bado hawajapagusa?
Yanga bado walikuwa na struggle kwenye eneo la attacking midfield pamoja na yale yote ambayo yalifanyika msimu uliopita, na eneo la attacking midfield in what sense? Walikuwa wanahitaji kiungo wa ushambuliaji ambaye atakuwa ni extra scoring outlet, extra creative outlet kwenye timu baada ya mtu kama nani kuondoka, nani huyu Feitoto. Of course sure yuko, lakini hawezi kutegemewa yeye peke yake msimu mzima. There are days atakuwa off, kuna siku ataumia, kuna siku atakuwa suspended. So hili ni eneo ambalo walikuwa wanahitaji iliwe strengthened, kwa sababu zaidi ya hapo kuna muda ambako Aziz Ki huwa anatumika kama mshambuliaji wa ziada badala ya kiungo. Lakini pia Yanga walikuwa wanahitaji mshambuliaji mwingine ambaye anafunga. Kwa maana kwamba utegemezi kwa Mayele ulikuwa ni mkubwa sana. So ni wakati wa kutengeneza mazingira ya kuwa na options za ufungaji. So vyovyote iwavyo, for me priority ya Yanga has to be Wafungaji.
Umezungumza hapo kwenye wafungaji. Mmoja wapo ambao anazungumzwa ni Sudi Abdalla, huyu ni raia wa Burundi. Sijui umemfuatilia, na kama umemfuatilia pengine unasemaje juu ya rekodi zake?
Nitakuwa mkweli, mimi kabla ya jina lake kuanza kutajwa hapa Tanzania na kuhusishwa na Yanga sikuwahi kumsikia mchezaji kama Sudi Abdalla. Of course washambuliaji hata wa national team ya Burundi wengi tunawajua, kwa mfano Caleb Bonfils, Saido Ntibazonkiza, tunajua kuhusu Saido Berahino, tunajua kuhusu Cedric Hamisi, lakini mimi Sudi Abdalla sikuwahi kumsikia. Kwa hivyo nisiwe muongo. Anaweza akawa mchezaji mzuri, who knows, lakini sijui mengi kumuhusu.
Usajili ambao Young Africans wanaofanya msimu huu unaweza ukawafanya wakaendelea kufanya vizuri pale ambako walishia msimu uliomalizika?
Unajua wakati mwingine unaweza ukasajili vizuri na bado usipate matokeo kwa sababu zingine. Unajua kwa mfano wakati Yanga amechukua ubingwa kwa mara ya kwanza baada ya kukaa bila ubingwa kwa misimu minne, it's not kwamba Simba walikuwa na timu mbaya that time, ila the timing iliruhusu Yanga kufanya vile irregardless aina ya timu ambayo Simba ilisajili, kwa sababu kwenye football kuna wakati momentum ya timu fulani ama kwenye michezo inaweza ikashuka kwamba yani muda wenu tu umepita, sawa. So inawezekana Yanga wakasajili vizuri alafu labda ikawa tu ni kwamba ushindani umeongezeka, Azam wana timu nzuri zaidi, Simba wana timu nzuri, alafu huo ushindani ukafanya nyinyi mkashindwa kuachieve kile mlichokuwa mnakitaka. Kwa mfano Simba last season statistically waliperform vizuri sana pamoja na kwamba hawakuachieve kitu. Sawa. Ukiangalia wao ndio walikuwa na magoli mengi kuliko hata bingwa ambaye alichukua ubingwa. Wao ndio walifungwa magoli machache, wao ndio walimfunga bingwa kwenye mechi ambazo walikutana naye. Umeelewa? Lakini Yanga overall walikuwa na timu ambayo ilikuwa na mazingira ya ushindi zaidi ya Simba ambao walikuwa na statistics bora kuliko Yanga. Lakini angalia hata player for player, Simba ilikuwa na washambuliaji wangapi wenye magoli 10 na zaidi? Baleke, Phiri, Boko. Lakini angalia attacking midfielders ambao walikuwa na double figures kwenye assists. Muangalie Chama, muangalie Saido, na hapo hujazungumzia hata maforward kama kina Kiombo, kina Dennis Kibu na wengineo. Kwa hivyo sometimes unaweza ukakusanya timu nzuri ambayo ina progress taratibu na kuna muda ambao inatakiwa ifikie climax. So Yanga inawezekana wakasajili vizuri na bado wasifanye vizuri kwa sababu zingine nje tu ya wao kusajili vizuri. Kwa sababu ukiangalia Simba last season walikuwa wa pili kwenye ligi. Of course Tanzania kuwa wa pili kwenye ligi when you're Simba au Yanga is not enough. Lakini tukizungumza mpira bila ushabiki wa Simba na Yanga, kumaliza point 5 nyuma ya timu ambayo umeizidi magoli, umeizidi magoli ya kufungwa, ukawafunga kwenye mechi mliyokutana, hii si performance mbaya. Inamaanisha mmepishana vitu vidogo ambavyo wewe ukivimake up hivyo vitu kwenye msimu unaofuata hauna kazi kubwa sana ya kuachieve kile ambacho mwenzio ameachieve, sawa? So nimetoa mfano huo kukuonyesha tu kwamba sometimes shida inaweza isiwe kuwa na timu nzuri. Shida inaweza tu ikawa kwamba timu hiyo nzuri ya mwenzio ni nzuri zaidi. Timu hiyo nzuri inaweza ikateleza sehemu fulani fulani. Kwa mfano Simba walitoka draw kwenye mechi tatu zaidi ya Yanga, na hizo ndio ikawa hukumu yake. Mathalan kwa mfano ingekuwa zile mechi tatu za ziada walizotoka sare nao wangeshinda, wangekuwa wame gain point 6 zaidi ya Yanga, na wao ndio wangekuwa wanapata point 1 zaidi. So that's how football works. Kwa hiyo wakati mwingine ugumu kwenye football ni kwamba unahitaji kuiupdate team mara kwa mara. Kwa mfano kama Simba, we've been talking kwamba muda huo ambao walikuwa wanatoa ubingwa wao wa 4 wa ligi, they had players ambao labda walikuwa bado ni wazuri lakini hawana tena ambitions za kutafuta ndani ya Simba. Wachezaji ambao wamedumu muda mrefu, maybe hao ndio wangehitaji kubadilishwa zaidi ya hawa ambao wanakuja na kuondoka. So sometimes it's tricky like that, na haimaanishi kwamba ukiwa na timu nzuri tu ndio kila kitu kimeisha na utaachieve kile unachotaka. Nadhani tutakuwa na ligi ambayo ina msisimko kwa sababu hizo timu mbili tu zenyewe zimetoa msisimko wa kutosha. You can only imagine nini kinaweza kutokea kama hizo timu ni tatu, kwa maana kwamba tuna timu tatu ambazo Mwisho wa msimu zinacheza, kila mmoja anatafuta ubingwa. The only time ambayo tunaweza kukumbuka ni msimu labda mwaka 2003 2004 ambako msimu unaanza kulikuwa na timu nne: Simba, Yanga, Mtibwa na Moro United nadhani. Wote kwa pamoja kila mmoja anaweza kuchukua ubingwa na ubingwa ukaenda kwa timu ambayo siku ya mwisho ilianza kwenye nafasi ya tatu, sijui nafasi ya nne. So we need competition ya namna hiyo, na kama Azam watajitahidi kujaribu kuwafikia Simba na Yanga, hiyo itapeleka ligi yetu sehemu ya tofauti sana.
Asante sana, nikushukuru.
Shukrani.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni Geof Lea kamanda akitoa maoni yake namna ambavyo anautazama usajili wa msimu kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa timu zote zile ambazo zinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, asante sana kwa kuifuatilia Kishamba TV.